Naam, sadakta kabisa mtazamaji, baada ya kuachana na Maliwaza na beste yake kwenye mduara wa Maliwaza, karibu sasa mtazamaji kwenye sehemu yetu ya mwisho ya Kudzacha Mbiu za Siasa. Na studioni mtazamaji, niko naye wakili Murshid Abdullah Mohamed. Kumbuka yeye alikuwa miongoni mwa makamishna katika National Police Service Commission, na vile vile pia yeye amewahi kuwa kwenye ile tume huru ya kutathmini mipaka, alikuwa inaitwa Interim Boundaries Commission wakati mmoja. Zaidi ya yote, vile vile pia alijitosa kwenye siasa za Mombasa na kupigania kiti cha eneo bunge la Mvita. Kwa sasa yuko ndani ya studio kujadili mengi zaidi. Bwana Murshid Abdullah Mohamed, habari ya asubuhi ndugu.
Nzuri sana ndugu yangu, nzuri sana.
Karibu sana kwa mara nyingine tena, tuna furaha kukuona.
Asante Rashid, hata mimi nafurahia kuwa hapa.
Naona mashallah uko na nuru mashallah.
Alhamdulillah, leo Ijumaa.
Kweli. Labda tu ni hivi majuzi Jumanne ambapo serikali ya tano imeweza kuchukua mamlaka ama rais wa tano, utawala wa tano chini ya Daktari William Samoei Ruto.
Naam. Naam.
Labda tuangazie kiufupi, je, kabla Ruto kuchukua usukani, uchumi wetu ulikuwa vipi? Tutarajie nini? Tuanze na swali hili la uchumi ambapo kila mmoja analia, hususan siku za hivi karibuni bei ya unga imepanda, ushuru umepanda na naona mafuta pia yamepanda.
Naam. Naam, kwanza kuangazia kwa ufupi habari ya uchumi wetu. Tunajua kama wananchi vipi tulikuwa tunaumia, na zaidi tunaumia kwa sababu ya ufisadi, ufisadi katika taasisi za kiserikali. Mpaka rais mstaafu pia alinukuu na kusema kwamba ndani ya kila siku Kenya inapoteza bilioni 2 kwa sababu ya ufisadi. Nafikiri jambo kuu na mada kuu iliyotokamana na serikali iliyopita ni hiyo kasumba ya ufisadi. Na ikiwa hilo peke yake litaweza kupiganwa safari hii, tutaweza kusonga mbele sana kuhusu uchumi wetu. Na vile vile katika ile ruwaza ya rais wetu wa sasa anaotaka kuangazia zaidi masala ya bottoms up, ama kuzungumzia kwamba uchumi ikiwa wataka uwe na maana kwetu, ni uchumi ambao utaweza kumsaidia na kumfadhili yule aliyoko chini pale serikalini, sio serikalini, ndani ya nchi, watu wa kawaida, sio kuangazia zile ngazi za juu ambazo naona kuna infrastructure projects na focus ya economic policy inakuwa kuangazia utajiri wa juu, halafu inatarajiwa idondoke ifike kwenye sehemu na nyanja za chini. Hiyo model imetumika kuanzia wakati wa uhuru na mpaka leo. Twaona kwamba tuna GDP nzuri, tunaambiwa kuna 6%, 4% growth. Lakini ukiangalia huku chini huihisi, huoni vipi imekugusa wewe. Unaona chakula kimepanda, unaona bei ya mafuta imepanda, unaona maisha yamekuwa magumu, unaona kwamba sera za serikali hazimo kwenye kumfadhili na kumstiri yule ambaye anaumia sana pale chini. Kwa hivyo haya ni baadhi ya matarajio ambayo katika kampeni na katika ruwaza tumeyaona, na sasa imefika wakati kwamba ni lazima yaanze kutekelezwa, kuanzia kupigana na ufisadi, kuinua uchumi, kuhakikisha kwamba tunapanua ajira kwa kuwapa uwezo vijana wetu na kina mama na wote kuweza kujisimamilia wenyewe, self employment, na kuendelea kwenye zile sehemu ambazo zimedharauliwa, kwa mfano sehemu za blue economy ambapo ni uchumi ambao sahihi umelala na ni uchumi ambao Kenya yetu hii ama kokote duniani ukitaka kupanua uchumi ima uende angani space, ama uende baharini. Kwa vile hatuna uwezo wa kwenda space kama mataifa mengine, lakini kuna uchumi mkubwa sana ndani ya bahari.
Bahari tunazo.
Na tukipata wakati tutanukuu baadhi ya mambo ambayo tunaweza kufanya kule kupanua uchumi ili tuweze kupata ajira, tupate masarafu ndani ya mifuko yetu, na vile vile tuweze kuinua hali ya mwananchi wa kawaida na uchumi wa Kenya na kuanza kutupa nguvu za kuweza kulipa yale madeni ambayo tumeyakusanya kwa muda huu wa miaka 10 uliopita, madeni ambayo yanatufanya mpaka kizazi kinachokuja kinyume na katiba, Kisiwe na kulemewa, lakini saa hii kitalemewa, maanake katiba inasema kwenye finance chapter kwamba tukichukua madeni tuhakikishe kwamba tunaweka usawa baina ya kizazi cha leo na kile kizazi kijacho. Vile tunavyotumia rasilimali zetu tusizimalize, tusizichafue, ikawa kizazi kijacho hakina kitu. Ama tuchukue madeni leo tuishi maisha ambayo kidogo tunasema ni afueni, lakini tunawaachia madeni makubwa sana kizazi kijacho. Kwa hivyo haya ndio katika baadhi ya mambo ambao ni matarajio yetu kwamba yataweza kurekebishwa ili tuweze na sisi pia kujihesabu kwenye taifa hili la Kenya kwamba tunajivunia kwamba ni Wakenya. Naam.
Kuna nukta nzuri sana Bwana Murshid umeweza kuigusia juu ya huyu Wanjiku, mwananchi wa kawaida, na umekubali na kufurahia kwamba ndio tunaambiwa mara nyingi sana kwamba uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 6-4, lakini bado huyu mlengwa anahisi kwamba kidogo anafinyika.
Naam.
Je, huyu mwananchi wa kawaida Bwana Murshid atahisi vipi kwamba uchumi umeimarika kwake yeye?
Utahisi hivyo ikiwa unaweza kupata lishe ya kila siku. Zamani tulisema kwamba wengi wanaishi chini ya $1 per day, lakini leo hiyo imekuwa expanded, ni zaidi ya hapo, na hiyo $1 per day tunazungumzia shilingi karibu 100, 150. Ukampatia mtu yoyote shilingi 100, 150 ajipange yeye na watoto wake kwa siku, iwe ni lishe peke yake, unaweza kujua kwamba hiyo matata sana.
Ndio.
Hasa kwa sababu ya vyakula vilivyopanda bei, hujalipa bei ya taa, hujalipa bei ya maji, hujalipa kodi, unaona? Hiyo inakuwa shida sana. Kwa hivyo pindi pale mwananchi wa kawaida anaweza kujimudu, akawa yeye anaishi kama mwanadamu, ana angalau lishe ya siku moja mara moja kwa siku, anaweza kuenda kupata mahitaji yake akienda hospitalini, anaweza kwenda kwenye mahali alipoajiriwa kupitia system ya transport ambayo haitamfanya yeye anafanya kazi kulipia ile matatu yake kufika kazini. Anaweza kupeleka mtoto wake shule, katika shule ambayo ina mafunzo bora, shule ambayo inafadhiliwa na pesa za umma, watu wanasema ni pesa ya serikali. Ikiwa mwanadamu anaweza kuishi maisha ambayo anakaa na hadhi yake iko intact, hana mambo ya kwenda kuombaomba, hana mambo ya kwenda kunyanyaswa, hapo ndipo tutasema kwamba hali ya uchumi na mipangilio yameweza kumwathiri yule mwananchi wa kawaida. Na tukizungumzia mwananchi wa kawaida, tusifikirie kwamba hawa ni wananchi wanaoishi kwenye yale maeneo duni. Mwananchi wa kawaida ni middle class kusonga chini, manake economy yetu imepangiliwa kwamba inawafaidi sana wale 5% waliokuwa matajiri sana, wanaweza kuingia kama hiyo hoteli ya kifahari iliyoko opposite yetu hapa Norfolk, kwenda kucelebrate birthday yao ama birthday ya watoto wao. Tunazungumzia kwamba tunaishi kwenye maisha ambayo kuna wenye nchi na wananchi, unaona, wenye nacho na wasonacho. Kwa hivyo tukiweza kubridge ile gap, ikawa ile vitu vya basic, vitu vya kimsingi vinaweza kupata kwa mwananchi, na hiyo is not rocket science, eh? Ni jambo ambalo lawezekana. Kitu ambacho kinahitajika ilikuwa ni political will na ile hisia kwamba nahisi yale wanayohisi hawa watu wangu. Kizungu twasema yani a good leader must dream the dreams of his people. Ikiwa wewe ndoto zako ziko kwenye Grand Prix, magari yale langalanga, yako kwenye mambo ya mahelikopta, yako kwenye mambo ya ufahari, unaona, una lose touch na wale ambao unawaongoza, ambao wanakutarajia, mamilioni ya Wakenya ambao wengi wao wanasota. Kwa hivyo tunazo structures, ne? Ziko mikakati, ziko maruwaza kama ya 2030. Tunao masala ya uchumi kama ile medium term plans ambao tunaingia ya nne hivi sasa. Manake zile zinapangwa kwa kila political term, inaingia kwenye term moja ya ile 2030. Kwa hivyo si kwamba ati hatuna mipango wala hatuna policy documents, ziko nyingi sana. Shida ni utekelezaji, Shida ni political will na shida ni kuyageuza ile focus ikaweza kumulika zaidi kwa mtu wa kawaida, kando na wale watu ambao wanacho na wako hali ya juu na kuwa na matarajio kama bogi la treni lile, una engine kule mbele halafu yale mengine anakokotwa. Hii ukokotaji tangu 1963 mpaka leo hatujauona kwamba umefikia yale mabogi, bogi la pili na la tatu na la nne, na yako mengi sana huko nyuma. Kwa hivyo haya ndio matarajio, na ndio kaona kulikuwa na euphoria na support kubwa sana kwa yale aliyokuwa akizungumza sasa ambaye ndiye rais wetu kuhusu mageuzi ndani ya nchi kama hii. Naam.
Tuingie kwenye sehemu nyingine, Bwana Murshid, kwamba tunatarajia baraza la mawaziri wakati wote kuanzia sasa. Najua wewe ni wakili, kwa niaba yangu na faida ya mtazamaji, hebu kwanza tueleze hawa mawaziri ambao wako kwa hii serikali iliyoondoka wanafaa kuondoka afisini lini? Mosi.
Okay.
Pili, Rais William Ruto ana kibarua cha kukata na shoka kwa sababu yeye muungano wake ni wa Kenya Kwanza, lakini unakuta kwamba ana ahadi nyingi sana alizitoa kwa watu atawapatia kazi, na kuna wale ambao wamehama mirengo mingine na kujiunga nao, na pia anataka kuwapatia hizi nyadhifa.
Naam.
Je, Mkenya atarajie nini? Ni nyadhifa zitapewanwa kiurafiki ama kiutendaji kazi?
Naam. Jambo la kwanza ni kwamba ni mambo ya kikatiba. Baraza la mawaziri huwa liko pale pale mpaka mawaziri wapya watakapochaguliwa na kuchukua usukani. Kuna mambo yanaitwa handing over. Lazima waziri anayeondoka apeane mamlaka na alipofika na documents na kila kitu kwa yule waziri anaingia. Pia afanywe kama ka orientation hivi. Manake serikali haiwezi kuwa na gap. Ni kama vile rais anayestaafu alikuwa bado yuko mamlakani mpaka alipopeana zile instruments za power pale Kasarani kwa rais mwingine. Pindi pale ilipofika rais alikuwa amechukua mamlaka. Ijapokuwa mambo mengi ya kikazi huwa yule rais anayetoka ama yule cabinet minister anayetoka huwa hana mamlaka fulani ambayo ya kina wakati kama ule wa transition. Lakini vile vile huwezi kuacha serikali mlango wazi kwamba imefloat somewhere. Kwa hivyo jambo la pili ni kwamba cabinet yenyewe kwa mujibu wa katiba lazima iwe na mawaziri 14 na isizidi mawaziri 22. Katika hii serikali iliondoka hatukujaza 22, kama sikukosea tulifika 21. Lakini Rais Ruto amesema yeye atajaza wale 22 kikamilifu. Jambo la tatu ni kwamba je, watakuwa ni wanasiasa ama ni watu ambao ni technical? Sisi tumetumia mfumo wa presidential system of government ambao tunajaribu kubandua siasa zisishikamane na administration. Lakini haijawapinga kuchagua baadhi ya wanasiasa kuingia kwenye baraza la mawaziri, lakini itakuwa ni bora hata kama kuna wanasiasa wameingia hapo, wahakikishe kwamba wako na ile technical experience na technical know-how ya kufanya zile kazi, manake matarajio ni kwamba watakuwa ni watu ambao wanaelewa zile tendakazi ambazo wataka wafanye, kando na kuwa zaidi ni watu wa kupiga debe la kisiasa. Na ni good practice pia hata wakiingia wasiwe ni wenye kuzungumzia siasa waziwazi, manake wanahudumia Wakenya wote, wawe wako kwenye mrengo wao ama mrengo usiokuwa wao. Na kwa mujibu pia watonda kwa katiba ni kwamba ukichagua hawa watu ambao watakuwa ni mawaziri ambao sasa hivi wanaitwa cabinet secretaries, ni lazima wawe na regional balance, wawe na gender balance, wawe na ethnic balance, ili taifa lote liangaliwe kwamba limeingia kwenye taasisi muhimu kama ile, ili kila mtu naye afikirie kwamba yuko na part ya ile hadithi iliyoko pale.
Limewakilishwa.
Na ni muhimu sana kuwe na utaratibu, si lazima iwe ni mrengo fulani ama ni mrengo fulani. Rais hana majukumu ya kushikamana na kuchagua watu kimrengo.
Ndio.
Na anaweza kuchagua mix pia, akaweka mix yake ya watu wa mrengo huu na wa mrengo ule akitaka.
Hana mtu wa kumhujumu kwenye jambo kama hilo. Lakini mwishowe ni kwamba kuhusu hii rukaruka, hii rukaruka ni kwa sababu ya masala ya kibinafsi. Unaona, hiyo ni uwazi kabisa. Wajua ukweli lazima usemwe. Ukimwona mtu alikuwa huku akaruka huku anajitafutilia, hayuko kwenye zile filosofia ambazo zilimweka pale alipokuweko kwa kusukuma gudurumu la siasa kwa sababu ya manifesto yake yeye na kuamini kwamba mrengo wake yeye ndio mrengo ambao unaweza kutengeneza hii nchi ikasonga mbele. Kwa hivyo wale si reformists, wala si watu ambao wakutarajika kwamba wako pale kuleta mabadiliko, ni mabadiliko ya mifuko yao wenyewe.
Ni maslahi tu.
Na hiyo ni kitu ambacho ni wazi kabisa, tusidanganye kama Wakenya, manake si Wakenya tunajua.
Ndio.
Kwa hivyo ni opportunism ile. Ukaona mtu anaanza kusema amebadilisha lugha sasa.
Lobby.
Inabadilika ile, na tukienda namna hii tunavyokwenda, tutakuwa sisi hatuna tena mambo ya opposition. Na opposition ina umuhimu wake na iko kwenye katiba na ukatiba.
Kweli.
Na usipokuwa na watchdog kwa wale ambao wameshika mamlaka, huwezi kuisaidia nchi kwa kuhakikisha kwamba zile sera ambazo zinahitajika zifanyike. Ni kama vile tulivyokuwa kwa ule mrengo wa handshake. Tulipoondoa ile opposition tukaitia kwenye serikali, tukawa hatujui sasa opposition iko wapi, serikali iko wapi, na tukaona kipande cha serikali kimeingia kwenye opposition, ndio tukawa na kipindi kigumu sana, hasa miaka 5 iliyopita. Ni matarajio yetu kama Wakenya kwamba tutakuwa na maturity katika siasa zetu, kwamba wale ambao wameshindwa waunde opposition, sio kwa sababu ya kuwakejeli, kwa sababu wana very important role kucheza ya kuirekebisha na kuikosoa serikali pale inapohitajika na kuisaidia serikali pale inapohitajika. Na baada ya miaka 5 ambayo si mengi, kutakuwa na fursa tena kuweka records kwa meza, kulienda vipi, kulikuwa vipi, halafu tukaanza tena kwenye uchaguzi mwingine.
Kweli.
Kwa hivyo hayo masala tukirudia kwa wale ambao mi naona si tatizo kwa Rais Ruto kuchagua watu wanaotaka kuwachagua, manake pia yeye si kidogo, ni mwerevu na anajua kitu gani kinajiri na kitu gani kitakuwa ni of advantage kwa hii taifa.
Yeah. Ni smart sana. Ndio.
Kwa hivyo hiyo tutamwachia mwenyewe.
Kabisa.
Sisi tumezungumzia tu zile constitutional principles ambazo zinahitajika kwenye kuchagua wale ambao watakuwa wakihudumu kuhudumu kwenye baraza la mawaziri.
Yes.
Naam.
Labda pengine sijui kutahitajika mabadiliko ya sheria ya kikatiba ama ni vipi. Umeweza kuzungumzia swala zuri sana na muhimu kuhusiana na upinzani ambayo itakuwa inaiweka serikali on toes. Na Rais William Ruto yeye mwenyewe katika hotuba zake nyingi sana amesema kwamba anataka kuwe na upinzani ambao utaweza kumulika serikali yake na pia umeliafiki hapa kuisaidia ama kuikosoa. Lakini Bwana Murshid, hebu tuliangalie hivi, Rais mwenyewe anapokea wabunge kutoka upinzani. Huu si kuwa upinzani?
Naam. Wajua sasa kusema kuwapokea wabunge kutoka upinzani, ma delegation akienda kwake, we don't expect kwamba ataambia nyi tokeni. Yeye ni Mkenya na hawa ni Wakenya.
Ndio.
Yeye ni kiongozi na hawa ni viongozi. Huwezi kuwafungia mlango ukasema mimi sitaki muje hapa. Kawaida ya siasa nzuri na mwanasiasa mzuri ni kusikiza wale waliokuja kumtembelea na kuchukua yale wanaoyaleta, lakini ni juu yake baada ya hapo ataucheza mpira wake vipi. Lakini huwezi kuonyesha kwamba mimi siwataki upande huu ama siwataki kama Wakenya, wala sifikiri kwamba aliwaambia watoke kwenye vyama vyao waje waunge chama chake. Na kikawaida yoyote atakayeunga efforts za serikali hali ya kuwa kwenye chama chake na mrengo wake ni kitu ambacho chaeleweka na ni part of ile system ya kusema opposition iweze kufanya kazi na serikali panapohitajika kufanya kazi pamoja na kutofautiana pale inapohitajika, ni lazima kutofautiana. Kuwa ni opposition does not mean kwamba wewe ni from the word oppose. Si ile word oppose. Opposition ni kwamba sio serikali iliyoko mamlakani, lakini ni serikali ambayo inagonga hodi kuingia mamlakani. Hiyo ndio maana ya opposition. Naam.
Naam, tukiachana na swala hili, labda umekuwa katika tume ya huduma ya polisi nchini na Wakenya wengi walitarajia Mabadiliko mengi ya polisi, idara ya polisi hususan mabadiliko yalianzishwa na marehemu aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Profesa George Saitoti. Na hivi karibuni tumeweza kumsikia naibu rais Bwana Rigathi Gachagua akiweza kuzungumzia sana masuala ya idara ya polisi. Na juzi katika hotuba yake Rais William Ruto aliweza kuligusia hili kwamba idara ya polisi sasa inastahiki kujitegemea yenyewe.
Naam.
Labda tu kwa faida ya mtazamaji tufafanulie kwa muktasari kuhusiana na swala hili.
Sawa sawa, vizuri sana. Katika katiba tena na katika kanuni ya idara ya polisi, na hiyo naweza zungumzia kwa sababu nilikuwa ndani. Kulikuwa na haja katika katiba kusema kwamba ile afisi ya Inspector General ni independent office, kama vile ya Attorney kama vile ya DPP, Director of Public Prosecution, ni independent office ile. Na madhumuni ya kufanya haya ni kwamba hiki ni kitengo muhimu sana cha kuweka security ndani ya nchi. Na security si usalama peke yake. Security inahitajika ili kuwe na maendeleo ndani ya nchi, kuwe na taratibu za kupambana na majanga mengi ndani ya nchi ili uchumi ukue na watu wavutike kuja kufanya uwekezaji. Kwa hivyo ni idara muhimu sana. Sitaki kupoteza wakati mwingi sana, maana sote tuelewa umuhimu wake. Na kuifanya ile ofisi iwe independent, ni independent kwa minajili gani? Ni kwa sababu isipatiwe msukumo na afisi ya rais ama Office of the President. Kwa manake pale kuna Ministry of Interior. Ministry of Interior iko kwenye executive, inafanya commands za rais na cabinet yake kwa niaba ya Wakenya. Lakini sasa ikiwa ile pesa ya polisi inakuwa controlled na Ministry of Interior ambayo inachukua amri kutoka kwa rais, utakuja kuona kwamba ile idara ina lose ile independent status yake, kwa sababu kila mara inaenda kubisha hodi pile omba omba. Nataka pesa za kufanya mradi huu, nataka pesa ya kufanya reform hii, nataka pesa ya kujipangia mishahara hivi, nataka pesa ya kufanya mambo ambayo ni ya idara, mambo ambayo ni operational in character. Wa ile idara inafinywa mpaka isikize amri fulani ambayo amri ile mara nyingine haiendi sambamba na mahitaji ya service kama wanavyoiona wao, kwa sababu ni watu ambao tunasema rubber meets the tarmac. Kwa hivyo ile idara ya Ministry of Interior inakaa ndani ya Harambee House, inakaa ndani ya maboardroom, halafu inaona kwamba ile mahitaji ya polisi haya ndio sawa, haya sio sawa. Kwa hivyo kuifanya ile idara ya polisi iwe efficient, iwe independent katika matakwa yake, isiwe na msukumo ya wanasiasa, lazima ifanye kazi professionally na independently, na hakuna kigezo muhimu cha kuifanya hivyo kama kuipa independent account yake wenyewe. Pesa zenu mlotaka ni hizi hapa, tunawapa hizi pesa. Of course kuna accountability kwa sababu ile budget walivyoipanga wao, si kwamba ati ni pesa watazitumia wanavyotaka, lakini ni ile sense of independence, sense of operational efficiency. Na haya ni mambo sisi tulipokuwa kwenye commission tuliakazania sana kwamba ile iwe actualized, na tunafurahi leo kwamba rais ameona kwamba ile ni haja na akaona pia ndio yale mambo ya Rigathi unavyozungumzia, Mheshimiwa Rigathi Vice President, kwamba idara mara nyingine hutumika kuhujumu watu, ndio ile link iliyoko with the executive. Sasa uzuri wa mambo, and this is very remarkable, kwamba rais ameingia, anaweza akazitumia yeye zile power zote akacontrol kila mtu, lakini anasema la, nataka hii ipatiwe so that it has operational independence, operational efficiency, na vile vile nitailink na matamshi yake ya kusema ni lazima i professionalize civil service yenyewe.
Shikilia hapo hapo.
Yes.
Shikilia hapo hapo Bwana Murshid Abdalla, atakaporudi tutakuwa tunaangalia zaidi hususan hilo swala la huduma ya wafanyikazi wa umma kuweza kufanywa kazi kitaalam. Mtazamaji, ikiwa ni saa 2:30, ni furaha iliyoje. Shukrani za dhati kwa kuendelea kuitizama runinga ya KBC Channel 1. Kipindi ni Kudzacha, ikiwa ni sehemu ya tatu, mbiu za siasa, na tunaangalia ndani ya serikali ya Rais William Samoei Ruto, na studioni niko naye wakili na vile vile pia mchanganuzi wa maswala mengi tu sana ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii, Bwana Murshid Abdallah Mohamed. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo. Pumziko fupi, takaporudi tasonga mbele.
Naam, barabara kabisa mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu yetu ya mwisho ya mpango mzima wa kipindi Kudzacha makala ya Ijumaa, ikiwa ni sehemu ya mbiu za siasa, na studioni niko naye wakili Murshid Mohamed Abdalla, tukiweza kuzungumzia kuhusiana na ndani ya serikali ya Rais Daktari William Samoei Ruto. Labda tu nikirudi kwako, tuangazie sasa swala zima la mfumo wa elimu ambao tulioko nao sasa nchini Kenya wa CBC. Juzi katika hotuba yake akiapishwa, Rais William Ruto alisema kwamba ataunda jopo la kuweza kutathmini CBC na kwamba wazazi ndio watakuwa na final say kuhusiana. Sijui alichukuliaje hili. Mimi nilipoingia studio leo nilikuwa nateta kwamba nawaambia wenzangu hapa, huu mfumo kidogo sisi wazazi umetulemea.
Naam, wajua ni kwa sababu wale waliobuni huo mfumo hawakufanya public participation, hawakuchukua maoni wa washikadau. Na katika kuchukua maoni ya washikadau yataka uwe na tahadhari sana. Washikadau ni kina nani? Washikadau wa kwanza ni wale vijana wenyewe, wa pili ni wazazi wao, watatu ni walimu, halafu wengine walipa ushuru waliobakia na taasisi tofauti tofauti za nchi. Ule CBC ulifanywa kisirisiri, utafikiri ni kama vile BBI ilivyofanywa. Ilifanywa kwa maboardroom huko, wakawa na makubaliano, pengine kukawa na njama za kwamba mapublishers kidogo labda wataingiza pesa mfukoni vizuri. Manake mpaka vile vitabu si vitabu ambavyo akimaliza mtoto wangu wa mwaka huu nitaweza kumpea mtoto wangu anayemfuata, kwa sababu ni workbook. Ukishaziandika ndani yake unazitia kwenye pipa, hazifai tena. Na hiyo si kwa maslahi. Ile CBC, competency based curriculum, ilikuwa ni majaribio ya Amerika ya kutaka Mwafrika kule, mtu mweusi aangaliwe kwamba ni ile tathmini kwamba hana fahamu na ubongo mwema wa kuweza kusonga mbele kimasomo na kuwa researcher na kuwa mtu sampuli kama hizo. Ilikuwa imesema kwamba tuangalie vipi tunaweza kuwatia kwenye ajira, hasa ajira za chini chini, ajira za mikono, ambapo hiyo yawezekana pia in the normal system watu wakamaliza halafu wakaanza kuspecialize depending on what is there. Lakini hii inakukata makali yako yote kwa kukuslot wewe utakuwa ni seremala, wewe utakuwa ni huyu. Lakini athari zake ni zipi hasa? Jambo la kwanza ni kwamba itabidi kuwe na infrastructure ambayo hatuna. Ya kwanza, classroom, watoto kwenye class lazima wawe ni watoto 20 ama ikizidi sana ni 25, lakini vizuri ni 15 mpaka 20, ili yule mwalimu aweza akawassess zile talanta zao kwa vile anakaa nao kwa ukaribu.
Naam.
Tukija Kenya yetu leo, kama skuli zetu za pwani ama skuli zizi za public schools, watoto 100, 120, mwalimu ni mmoja.
Ndio.
Hawezi kuwahudumia walimu, wazazi, walimu, watoto wote wale. Vile vile ni mfumo ambao unataka research nyingi, na research yenyewe iko based on internet. Mtoto anapa homework anaambiwa akafanye research kwenye internet. Tuanzie klasini. Ni shule ngapi zetu kwenye classrooms kuna ICT connection? Hilo tu la kwanza. Na usiangalie skuli za Nairobi hapa, sijui Braeburn, sijui nini. Tuangalie, ndio mimi nasema tusiangalie ile 5% ya juu, tuangalie ile 95% iliyoko chini huku. Hatuna. Ukiangalia mwalimu mwenyewe pia hana zile tarakalishi, anahitajia angalau akaangalia ka smartphone. Ni wangapi wako na smartphones? Ni wangapi wanaweza afford hizi bundles za Safaricom kuziweka? Na wakirudi nyumbani ni lazima wale watoto wasaidiwe pale nyumbani na wazazi. Je, ni wazazi wangapi wa kikawaida ambao wamesoma hadi ya kuwa wanaweza kusomesha watoto wao? Hata kama wewe ni msomi utastajabu kwamba si wasomi wengi wenye madigrii yao wanaweza kukaa chini wakaanza kumfunza mtoto.
Kweli wa kwanza mimi.
Kwa hivyo ile ina a lot of emphasis on home learning. Na kule nyumbani sasa matatizo ni kama hayo. Kwa hivyo unapata shule ambazo zina watoto wengi, shule ambazo hazijaongezwa wala hazijaongezwa madarasa, shule ambazo walimu wenyewe hawatoshi, shule ambazo walimu hawajakuwa trained kwenye masala kama haya.
Ndio.
Niliona swimming classes watoto wanafanyishwa mvalishwa uniform kwenye mchanga, wanafanya swimming kwenye mchanga. Sasa ule ni wazimu ama mambo gani yale? Unaona?
Ndio.
Na si hilo peke yake.
Ndio.
Tukiendelea kufata huu mfumo, kuna shule nyingine ambazo zilikuwa zinapatiwa ufadhili wa hali ya juu.
Hii si siri, naenda kwenye takwimu. Katika social services, ile sehemu ya mwisho kabisa kupatiwa social services, yani ni shule na masala ya utabibu ama health, Northeastern. Second last ni Pwani. Ukiangalia takwimu miaka mingi sana, that is there's very low or no poor investment kwenye hizi hapa. Ni kuchukulia Mombasa yenyewe, zile skuli za public ambazo zimejengwa na serikali, wacha CDF, you can't see anything. Sasa tayari kuna sehemu nyingine ambazo uwekezaji ulikuwa ni wa hali ya juu. Kwa hivyo tukiangalia kwamba hii maendeleo ya nchi yetu kwa sababu ya historia yetu ilikuwa unequal, ndio maana hii katiba ilileta usawazishaji wa mambo mengi. Na kwa sababu ilikuwa ni unequal, kuna wengi ambao shule zimeimarika ziko mbele, na wakiwa mbele wanapata maendeleo kwa umbele, manake human capital ikiwa developed ndio uchumi unakuwa kwa sehemu zile na jamii zile. Kwa hivyo nitakuja kuona katika mashindano ya 100 meters kuna wengine wameshaanza at 50 meters, nyinyi mko zero huku. Sasa ile apartheid ama ile gap iliyokuweko baina ya maeneo walionayo na maeneo wasonacho kwa upande wa uchumi, badala ya kufungwa na kupunguzwa itakuwa very wide, na tutakuja kuona watoto wa kimaskini wanazidi kuwa maskini, wanazidi kugandamizika, na wale ambao wako na facilities mzuri na wanaweza kwenda ma private schools. Wajua kuna mahali hapa fees ni half a million per term.
Kweli, hata milioni yafika.
Na sisi tunang'ang'ana na 18,000 kwa mwaka na tunashindwa. Kwa hivyo ile gap itakayokuweko baina ya poverty, the poor people and the rich people itakuwa entrenched. Na hakuna kitu kibaya kama kuweka mifumo ya maonezi ya gandamane na education system.
Kweli.
Iko na benefits zake, hatukatai. Lakini shida ni kwamba hii ni system ambayo imefeli kila mahali ilipokuwa ikifanyika na haiwezi kusucceed kwenye third world country kama yetu. Kina Scandinavian countries ambayo kuna ma internet connection, walimu kule hakuna mwalimu anayekwenda kuwa mwalimu isipokuwa ni A grade student.
Kwa hiyo kumaanisha Bwana Murshid ni mtaalamu mzuri, lakini ni kwamba unahitaji rasilimali za kisawasawa.
Yes. Na sivyo hivi ilivyobuniwa kwa haraka haraka na kushindiliwa chini ya koo zetu. Na jambo jingine, ina falsafa gani? What is the philosophy ambayo ilisema tunataka curriculum change? Where is the blueprint ile ambayo ilitupa reasons kwamba hii 844 imefanyika hivi na hii ikifanyika inafunga gap hizi? Kwa nini tusiangalie 844 tukaichunguza tukasema ina haja ya reforms hapa na pale, ama kama tunataka kuchanganya na CBC tukaiweka kwenye zile klasi za chekechea kwamba CBC, alafu baadaye kila tukiweza kuwa wima zaidi tukaanza kuidevelop more and more. Kwa ufupi, hii ni ile tabia yetu ya Kikenya, tunataka mabadiliko leo na leo na sasa na sasa hivi, bila ya kufikiria athari zake, bila ya kuzifanyia planning. Leo ukijisikia kwamba tufanye hivi, tunaingiana tufanye hivi.
Lakini Bwana Murshid, leo hii ukiangalia wanafunzi wengi ambao wako vyuo vikuu ambao wamepitia mfumo wa 844, ndio mtu amesoma pale, amepitia ule mfumo, lakini kupita kwake mtihani wa KCSE kwanza alipita kimagendo, alafu akienda kule chuo kikuu ile kozi ama taaluma aliyokwenda kuisomea haonani kabisa.
Naam. Naam. Naam.
Huoni kwamba pengine labda huu mfumo wa CBC utasaidia kugundua mapema talanta ya mtoto ni ipi?
Lakini hilo si suluhisho kusema utaweka CBC. Suluhisho ni kukagua kwa kina na public participation, udhaifu wa 844 uko wapi? Tuanze pale from what is known, na twajua udhaifu over a number of years ya ile system. Lakini kusema kwamba hii tuiondoe, tulete mfumo ambao hatukuupangilia, hautukuulalia, hautukuamkia, unataka infrastructure ambayo iko mbali sana na sisi, that is very dangerous. Kwa hivyo tumefurahi sana kama Wakenya kwamba huu mfumo wa CBC utaweza kuwa reviewed, na matarajio yetu ni kwamba ukiwa reviewed utakuwa reviewed vis-a-vis kulingamanisha na ile 844 na pia kulingamanisha na ile A-level system iliyoko zamani. Na kuna examples nyingi kama ya Uingereza, ya Singapore, ya India na kwingineko.
Ndio.
Ambao tunaweza kufanya tathmini vizuri. Sasa hivi the best thing to do ni kuisimamisha hali ya kuwa sasa tutataka kuleta mazungumzo ya kina ili tuwe na makubaliano ni kitu gani tuwaweza tukafanya kusonga mbele. Lakini kwa sasa wazazi wataendelea kuumia, watoto wataendelea kuumia, hata walimu wenyewe walikuwa wamefunga midomo yao, hawako tayari na huo mfumo wa CBC. Manake nimeinteract na walimu wengi, wanakwambia usitutaje, lakini they're not ready. Hata training hawajafanya, ama training ya viraka viraka mpaka
Nasikia hata training yenyewe walikuwa wanaambiwa wajisimamie wenyewe.
wajisimamilie wenyewe. Sasa mwalimu mwenyewe pesa yake ni hiyo, alafu unamwambia akajisimamilie mwenyewe. It doesn't make sense. Na it makes a lot of sense kwamba rais anataka kuyaingilia haya na kuyafanyia marekebisho. Wajua, mara nyingine na sisi wa Kenya tukiwa tunatishika to an extent kwamba jambo halitufai na tumekaa kimya. Tunasema piga salute, sijui kuna hii, piga salute, tuna hii, hapa ndo tunafikishwa. And that is why ile administrative system yetu pia ya wafanyikazi wa serikali wataka wapatiwe uhuru fulani wa kufanya kazi zao bila kuwa na hofu kwamba mimi nikifanya hivi pengine ama nikifanya vile pengine, unajaribu kujisecond guess. Ndio pale sasa kuna dorora kwenye service delivery. Na tunazo system nzuri sana, sio kwamba systems hakuna, lakini tunajiekea na tunajilumbikia masala ya siasa ndani ya civil service, na ndio tunafika hapa tulipofika. Ikawa sasa kuna mikwaruzano mingi sana in terms of service delivery.
Kweli. Kuna hoja tatu Bwana Murshid ambao tunavaa tuzizingatie, na muda wetu nadhani tumesalia na dakika kama 13 hivi, tutajaribu tuziangalie.
Naam.
Kwanza kabisa, katika kampeni zao Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wamekuwa wakilalama na kuteta sana kuhusiana na kutekwa asasi za kiserikali kutumika kuwabuudhi wengine kisiasa.
Naam.
Na vile vile pia waliahidi kwamba wakiingia mamlakani kuna jopo maalum ambalo litaundwa kuchunguza masuala ya state capture.
Naam.
Inaashiria nini?
Wajua lile jopo ni kuangalia zile taasisi muhimu sana, security kwa mfano na nyinginezo, zilikuwa zafanya tenda kazi zake vipi, kwa uwazi, professional, ama zinaenda kwa msukumo ambao haueleweki. Unaona, hilo ni muhimu sana, na hiyo pia ina affect mpaka taasisi muhimu kama independent commissions.
Yes.
Sasa ukiangalia kwenye ile chapter independent commissions na independent offices, zile zilipawa zile independence yao kwa madhumuni fulani kwamba ziweze kutekeleza na kuongoza na kusawazisha pale mahali ambapo kuna misukumo ya kisiasa kwenye service delivery, ndio wakapatiwa zile ili zimeonekaniwa kwamba hizi ni areas ambazo ni muhimu sana ziwe huru ili ziweze kuhudumia wananchi kando na msukumo wa kikawaida wa serikali upande wa executive. Lakini sasa ukisikia state capture inamaanisha nini? Ni kwamba hizi taasisi ambazo zinahudumia mwananchi ambazo zimeonekaniwa kwenye katiba ziwe independent, zinahujumiwa ile independence yao ili zisikize mahitaji ya executive na si mahitaji ya kawaida, mahitaji ambayo yanakwenda kukosoa ama kuharibu. Ndio maana independence of the judiciary inakuwa muhimu, na hiyo ilikuwa inaguswa kwenye BBI kwamba iwe ni kama mkono mwingine wa kutumika kwa kuweka yule ombudsman na mengineyo, na kuiweka ile judiciary huru. Tunaona matunda yake leo. An independent judiciary inamaanisha nini? Pesa zao zilipunguzwa. Ukitaka kuondoa independence ya taasisi yoyote, punguza pesa ili wawe hawawezi kufanya yale watakaoyafanya. Si IEBC, si judiciary, si idara ya polisi, si idara ya human rights, si land commission kuleta reforms kwenye commission kuhusu masala ya ardhi ambayo leo tunalilia asasi wa pwani. Kwa hivyo ni kuhakikisha kwamba hizi idara ambazo zataka kufanya kazi independently ziwe zinawezeshwa kufanya kazi zao kwa appointments ambazo hazina msukumo wa siasa, ambazo zina ufahamu maalumu, na pia kwa kuwapa pesa za kutekeleza majukumu yao. Na tukisema independent haijamaanisha watajifanyia kazi independent na serikali, lo, inamaanisha kwamba to a large measure in terms of ile kazi zao wasiwe na msukumo ambao si wa halali, ambao unaweza kuharibu zile mandate zao. Ndio maana unaona kusema na kutenda. Polisi wamepatiwa pesa yao independently.
Majaji wale ambao walikuwa wamewachwa nje wameregeshwa. Budget ambao wamefinywa na ambao wataregeshwa. Nakumbuka Maraga alikuwa akilia kwa TV ile kumhujumu mtu na idara muhimu kama ile, that's a killer.
Kweli.
Unaharibu muamala kabisa wa utawala. Kwa hivyo haya mambo ya kuprofessionalize ile civil service ni katika njia ya kuondoa state capture. Haya mambo ya kupatia ufadhili zile independent offices na independent commissions ni katika hali ya kuondoa state capture. Na ni matarajio pia katika kuchagua wale watu watakaokwenda kuhudumu kwenye taasisi kama hizi ziwe zimekatwa na misukumo finyo ya kisiasa, kwamba huyu anaweza kuwa ni yes person, piga salute. Ukiambiwa ruka unauliza ni ruke kwa urefu gani? Unaona, mtu ambaye wewe unafahamu zako una so ni katika hali ya kutaka ukatiba kando na kuwa na katiba. Manake ule ukatiba unaingiana with political will. Lazima yule mkuu wa nchi awe na nia ya kusema kwamba nataka utekelezaji wa hii katiba, tufate vitu according to the book, tupate uhuru zile taasisi ambazo zafaa ziwe huru zifanye kazi, manake ile kazi yao ina supplement government efforts kuleta mabadiliko ndani ya nchi na mabadiliko ya kina, na wale walichaguliwa for a specific mandate. Kwa hivyo tuna historia sisi ya mambo ambayo yalikwenda kombo na mambo yataka kurekebishwa, lakini utakuja kuona ile political will, unataka ile status quo ibakie vile vile, mambo ni yale yale, unatumia mbinu tofauti, kunyima pesa, kuweka watu wasiofaa, unaona, na mambo kama hayo. Tunasema zile mambo ya kuwapa watu nafasi ambazo hawastahiki, zile zote zinachangia kuwa ni state capture. Na state capture nyuma yake pia huwa ni matajiri, wale wanaotaka mambo yabakie vile vile, waweze kupata mapesa yao vile vile.
Mabwenyenye
Kwa hivyo wanajaribu kuinfluence mpaka wanaoingia ndani ya bunge pia kwa kuwapa mapesa mengi kufanya makampeni yao ya kuhongana na kupata advantage ili wao waingie wasiofaa. Wakiingia basi hakuna hope ya mabadiliko. Sasa yote haya ni katika mambo ya ku break down ile state capture ili taasisi ziwe freed, zisifanyiwe ufisadi wala zisitumike kuhujumu haki za watu.
Kwa dakika moja, Bwana Murshid, tumalizie nukta zetu. Mwelekezo wangu upande wa pili ananiambia Rashid, muda wako unalemea lemea. Labda Rais William Ruto katika kampeni zake alitangaza, na juzi kwenye hotuba yake ya kwanza alisema kwamba huduma zote za bandari ziregeshwe Mombasa kutoka ile bandari kavu ya Naivasha.
Naam.
Kwa dakika moja, una usemi gani hususan wewe ambao unatoka eneo la Pwani?
Naam, kwanza kuhamishwa vile ilivyohamishwa ni kinyume ya sheria, ni kinyume ya katiba, na ni kufikiria kwamba kuna watu ambao wako kwenye sehemu ya nchi hii ambao hawafai kuwa na ile ruzuku wanaopata kwa sababu ya rasilimali ambayo Mungu ameweka kwenye sehemu zake. Hili ni jambo la maana sana na ni jambo ambalo litasaidia sana uchumi wa nchi hii kurelocate zile port services kwenye bandari, sio kando na bandari yenyewe. Na vile vile kwamba ile transport sector ya kupeleka makasha ya kutumia ukiritimba ama monopoly ya SGR umeondoka, kumaanisha kwamba yule mwenye mali atachagua mwenyewe, nataka kuipeleka kwa lori nitoke hapa house to house mpaka kwa factory yangu, ama iende kwenye CFS ya Naivasha ama hii ya Nairobi hapa, halafu tuchukue malori vile vile tuende tukapakue kule.
GR, naam.
Na wajua sasa hii economy yetu kwa katiba yetu is based on freedom of choice. Tuache hizi market forces, soko litawale na liingiliwe wakati ambapo watu inakwenda mrama kama rising food prices. Pale kuna sababu za kuingilia, lakini si sababu za kuingilia kwa sababu za kibinafsi, sababu finyo. Kwa hivyo ile SGR sasa hivi inafunguliwa kwamba anaitaka kutumia SGR kupeleka mizigo yake na apeleke, anayetaka kwenda na malori waende, and that is just normal.
Ni optional ya.
Na bandari services zake zile, manake uti wa mgongo, shamba la Mombasa, shamba la Pwani ni shamba linalofungamana na bahari na port Na transport. Ukishaliondoa lile shamba, umewafanya wale watu wanakuwa maskini wa mwisho. Na ukiangalia zile all economic activities Mombasa zimekufa. Kando ya kuwa pia ile county government iliyoko miaka 10 ni imeendesha mambo yasiyoeleweka, ambapo hatuoni sisi kuna kitu gani maalum kilofanywa cha kutuinua kiuchumi, kutuinua kijamii na kutuinua kisiasa. Ni mahali ambapo twatarajia kwamba tutaweza kubadilisha going forward. Lakini tunashukuru sana kwa niaba ya wapwani wote, na tukisema wapwani hatujamaanisha ni watu wa ethnic community moja ama ethnic community nyingine. Wapwani ni Wakenya wote wanaoishi kwenye sehemu ya pwani ambao wamehama kutoka mahali kwao kuja pale kuendeleza maisha yao kama Wakenya, na wale waliozalikana pale na wenye asili za kipale. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa hii ahadi iliyotoka, na it's a statement, very powerful statement. Mimi natoa ahadi na ninaitekeleza kama nilivyosema nitaitekeleza, na hiyo inaonyesha political will na ufungamano ya wananchi watakuwa na serikali hii. Tunaomba iendelee na mwendo huu huu. Asante sana.
Asante, asante sana mtazamaji. Hata mimi hapa ndani ya studio nimefaidika sana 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 na maelezo mbalimbali katika nukta mbalimbali ambazo wakili Murshid Mohamed Abdullah ameziangazia hapa ndani ya studio. Natumai kwamba kila Ijumaa pengine tukipata nafasi tutakuwa tunamleta hapa ndani ya studio kuweza kuchanganua mengi zaidi. Basi mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho. Tuliingia hapa ndani saa 12 na ikiwa hivi sasa ni saa 3 bado dakika 3 tunamaliza kipindi Kudzacha. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, wapishi wa kipindi, wapiga picha wangu hapa ndani ya studio, mafundi wa sauti za mitambo, wale ambao wametuletea maji ya kunwa ya moto hapa ndani ya studio, asante. Na hadi Ijumaa ijayo mtazamaji, mimi naondoka, lakini baada ya pumziko fupi tutawapeleka katika studio zetu za Pwani FM ambapo Ken 1GB na Maku Mashav Mashav watakuwa wanachukua usukani, alafu baadaye michirizi ya spoti. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, mgeni wangu amekuwa Murshid Abdallah, wenzangu wamekuwa B Maliwaza na Kamche Menza. Kwaherini.